Mtazamaji wa Manara TV, ni tawi la Magomeni moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara kuja kushuhudia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam. Bwana, mambo vipi?
Safi, niambie.
Fresh.
Fresh kama kawa.
Kama kinyonge.
Hamna, sio uchovu wa safari.
Uchovu wa safari. Unajisikiaje kuwa Mtwara siku hii ya leo?
Najisikia fresh. Najisikia fresh, tumekuja kumpiga mtu nusu finali. Sisi hatumtaki Azamu, sisi tunamtaka Yanga.
Kwa nini Yanga?
Kwa nini Yanga? Yanga sisi ndio tunagomvi naye, sisi Azamu hatuna ugomvi naye. Azamu shobo yake katuleta.
Kombe pekee ambalo Simba msimu huu limebakia ni kombe la Azam, Azam Sports Federation. Unadhani kwa aina ya kikosi ambacho ulichonacho unaweza ukalichukua?
Hata kama Mwarabu kazima ngoma kule kwake, mwenyewe uliona Mwarabu kazima ngoma, sasa Azamu au Yanga atatusumbua, si unavyojua?
Azam anaonekana amepata muda mrefu sana kujiandaa na mechi hii, takriban wiki kadhaa hivi, ambapo wewe umepata takriban siku 4 tu za kujiandaa kabla ya kucheza naye. Haikuhatarishi?
Sasa tuhatarishi, sisi kikosi chetu kiko vizuri. Yaani wewe Mwarabu wenyewe tuko tunataka tufamaliza na Mwarabu, hata angekuja mwingine tungecheza naye. Huyo Mwarabu alizima ngoma. Wewe mwenyewe umeona Mwarabu alizima ngoma. Hadi yule kapteni wa Mwarabu analia. Hata atatusumbua Azamu. Azamu kaingia shobo, sisi tunataka Yanga, Azamu nini? Azamu shobo zake.
Baleke anakutosheleza katika aina ya striker ambaye wewe unamhitaji, maana tumemwona Moses Phiri hajaweza kufanya mazoezi ya mwisho pamoja na kikosi.
Hata mtu kaingia dirisha dogo na goli 8. Huyo Mayele kaingia tokea dirisha kubwa na goli 16 sijui 15. Sasa uone tofauti wake.
Lipi la kuambia mashabiki wa Simba Sports Club ambao wako hapa Mtwara?
Hivi na kesho haja hivyo hivyo uwanjani. Azamu hatoki.
Finali unaiona?
Finali Tanga huko.
Neno lako la mwisho ndugu yangu kwa mashabiki wote ambao wanakutazama sasa hivi kupitia channel yetu.
Mzuri, viongozi wetu wazuri, wachezaji wetu wazuri. Tumekuja huku kutafuta kuingia finali, tutakutana Tanga. Yaani sisi tunamtaka Yanga, tumtaki Singida.
Bwana, Shukrani sana.
kucheza na mtoto.